Amen.
Tunaye waketi chini na wengine wameketi, na Mungu wa mbinguni akubariki na kutenda mema katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Karibuni sana katika ibada ya siku ya leo, ukaweza kujihisi mahali panapostahili katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Jihisi ukiwa katika nyumba la Baba yako, ukapata kufungua roho yako na moyo wako, ili Bwana akapate kusema katika maisha yako, and your life will never be the same again.
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hivyo ataenda kubadilisha hali yako na ikapate kuwa na furaha ndani yake, ikapate kuwa na amani ndani yake, na ikapate kuwa na ushindi wake na utukufu wake.
Ndio. Amen. Amen. Amen.
Tangu sasa na hata milele na milele.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hivyo akasema ataenda kuondoa kilio, ataenda kuondoa mahangaiko na masikitiko na mateseko.
Ndio. Ndio.
Hivyo ataenda kuondoa kila dhambi za kila aina, ili akapate kuachilia uzima katika watakatifu wake.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maanake wakati unapokosa uzima ndani yako, unakosa kuendelea, unakosa kufaulu na kufanikiwa.
Yes. Ndio.
Lakini wakati Bwana anapotia uzima ndani yako, unapokea mamlaka mapya.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unapokea nguvu za kuendelea kunawiri katika maishani mwako.
Ndio.
Hivyo vile ametuambia katika neno aliyotanguliza mahali pale ya kwamba Mungu ataenda kuwarejesha tena.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wale wafungwa waliokuwa wameenda kule uhamishoni, wale waliokuwa wametekwa mateka na yule ibilisi, wasije mahali pale wakamtumikia Bwana kwa haki na kweli.
Ndio. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na wakati anapoenda kuwarejesha, ataenda kuwapa amani, ataenda kuwapa utulivu, ataenda kuwapa ushindi, ataenda kurejesha nafaka katika nchi yao wenyewe, wataenda kufurahia katika Bwana muumba wao, maanake atakuwa mahali pale amewasaidia.
Ndio. Yes. Ndio. Amen. Amen. Ndio.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa. Na hivyo ndivyo nakuombea mchana siku ya leo, Bwana akapate kuondoa kila uovu na kila dhambi, akapate kuondoa kila makosa na akapate kutakasa roho yako.
Amen. Ndio. Ndio. Amen.
Bwana akapate kutakasa anga na mawazo yako.
Ndio.
Mungu akapate kutakasa nyumba lako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, ili akapate kurejesha afya katika mwilini mwako.
Amen. Ndio.
Bwana akapate kurejesha afya katika nyumba lako.
Ndio.
Mungu akapate kurejesha uzima katika maishani mwako.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu akapate kuachilia amani katika nyumba lako, ili ukapate kumtukuza na ukapate kumfurahia Bwana.
Ndio. Ndio.
Na katikati ya nchi ya walio hai, na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen. Neno likasema Mungu ataenda kuwafanya kuwa na furaha, na ule mji wake utaenda kuwa shangwe kwake, ambao ni mji wa Yerusalemu.
Amen. Ndio. Amen.
Hautaitwa tena ukiwa wala aliyeachwa tena.
Ndio.
Manake Bwana ataenda kuwarejesha watu wake ndani yake.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hautaitwa maskini tena na hautaitwa mgonjwa tena.
Ndio. Ndio.
Manake Jehova ataenda kurejesha afya katika mwilini mwako.
Amen.
Bwana ataenda kurejesha mali yako.
Ndio.
Bwana ataenda kurejesha mashamba zako.
Ndio.
Bwana ataenda kurejesha huduma yako.
Amen.
Bwana ataenda kurejesha watoto wako.
Ndio.
Hautaenda kuitwa tasa tena.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Waliokuwa mahali pale wamekudharau, Bwana ataenda kuaibisha ili akapate kuheshimisha jina lako.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu akakurejeshe utajiri wake katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mahali pale shetani alikuwa amekubomoa, Yesu apate kujenga tena.
Amen.
Mahali pale alikuwa ametawanywa, apate kukusanywa tena siku ya leo.
Ndio.
Na Mungu akapate kuitwa Jehova katika nyumba lako tangu sasa na hata milele na milele, na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Ndio. Bwana Yesu asikie na atende.
Kwa hivyo jipe moyo siku ya leo katika nyumba lake Mwenyezi Mungu, maanake Bwana ataenda kutenda mema katika maisha yako.
Ndio. Amen.
Mungu ataenda kutenda mema katika nyumba lako.
Amen.
Mungu ataenda kutenda mema kwa kazi ya mikono yako.
Amen.
Nimeambiwa nikuambie siku ya leo mahali pale usiogope, maanake Jehova ataenda kuitwa muumba wako.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ataenda kukaa nje yako tena, ataenda kurudi ndani yako.
Ndio.
Na wakati Mungu anapokaa ndani yako, neno likasema katika Paulo akana kuambia Korintho mahali pale utakuwa kiumbe kipya, na yale ya kale yataenda kuondolewa ndani yako.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Hivyo mahali pale ataenda kutia mambo mapya ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Amesema ataenda kufanya Yerusalemu kuwa mji wa shangwe tena.
Ndio.
Watu wataenda kufurahia Yerusalemu tena, manake Jehova ameukumbuka.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hawatasikia sauti ya kilio tena katika nyumba la Yerusalemu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Hawatasikia sauti ya kuomboleza wala kuhangaika tena katika nyumba lako.
Ndio.
Maanake Bwana ataenda kupea nyumba lako amani.
Amen.
Mungu ataenda kupea nyumba lako utulivu.
Amen.
Bwana ataenda kupea nyumba lako ushindi.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo, na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na hiyo ndiyo maombi yangu katika ibada ya siku ya leo.
Ndio.
Bwana akapate kuachilia furaha Katika nyumba lako na akapate kuachilia amani mpya katika maishani mwako.
Amen. Amen.
Usije mahali pale ukaonewa tena, na usije mahali pale ukadharauliwa tena.
Ndio. Yes.
Katika jina la Yesu Kristo, na useme Bwana Yesu asikie na atende, na useme amen, na useme amen.
Bwana Yesu asikie na atende. Amen. Amen.
Kwenye kitabu cha Sefania kifungu cha 3, tukapata kusikia ile neno mahali pale. Mungu akubariki sana mtumishi kwa hiyo neno zuri umeachilia asubuhi ya leo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ikapata kututia nguvu na ikapata kutupa matumaini mapya yanayotokana na Mungu ya mbinguni.
Amen. Yes.
Kitabu cha Sefania 3 kuanzia mstari wa 14 mpaka wa 18 mahali pale, the same neno tu inajirudia pale tu. Haleluya.
Amen.
So sitaongea sana manake mchungaji amenena na Mungu wa mbinguni atawabariki katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa kweli ni Jehova na hakuna aliye kama yeye.
Amen.
Yeye ni simba kabila wa Yuda, yeye ni mtakatifu wa takatifu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na mshukuru kwa ajili ya siku ya leo na kwa ajili ya asubuhi ya leo.
Amen. Amen.
Maanake ametupa nafasi nyingine katika nyumba lake siku ya leo.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilikuwa nikisema siku ya jana tukiwa kule mlimani tumekuwa na ibada nzuri kuanzia last week. Siku ya Tuesday mpaka siku ya leo.
Amen.
Tuko katika nyumba lake Mwenyezi Mungu.
Amen.
Haleluya. We are in the presence of our Lord Jesus Christ.
Amen. Amen.
Wakati mahali pale unapojipata katika ule uwepo, mambo yako anga inabadilika.
Amen.
They can't remain to be the same again.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nikawa nikasema mahali pale wiki mzima tuko katika nyumba lake Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Ama katika uwepo wake Mwenyezi Mungu. Na nikaona mahali pale Mungu ameachilia matendo makubwa katika maisha yetu na katika kanisa lake.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
So niko na tabasamu ama niko na furaha nikikwambia nijipe moyo.
Amen.
Na ukapata kujitia nguvu.
Amen.
Na ukapata kuinuka na ukapata kuangaza.
Yes.
Maanake utukufu wa Bwana uko juu yako.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mamlaka ya Bwana iko juu yako.
Amen.
Mafuta ya Bwana iko juu yako. Na wakati mafuta na mamlaka ya Bwana iko juu yako mahali pale haina haja ukapate kuogopa.
Amen. Amen.
Simama imara mahali pale ukapate kutangaza matendo ya Jehova.
Amen.
Ukapate kutangaza sifa zake Mwenyezi Mungu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maanake ni Mungu na hakuna aliye kama yeye. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Kwenye mstari wa 10, tuko Sefania 3. Umefika mahali pale? Mstari wa 14, 12.
Lakini nitasaza ndani yako watu walioonewa na maskini, nao watalitumainia jina la Bwana. Mabaki ya Yerusalemu hawatatenda uovu.
Nami nitawaokoa mabaki walio katikati yako, waliobaki katika nyumba lako.
Amen.
Ha?
Mabaki ya Yerusalemu hawatatenda uovu,
Bali Yerusalemu hawatatenda uovu tena, wala kusema uongo,
wala kusema uongo, wala ulimi wa hadaa hautaonekana kinywani mwao.
wala ulimi wa kudhihakiwa ama kuonewa hautaonekana vinywani mwao tena.
Kwa maana watakula na kulala,
Maana watakula na kulala,
wala hapana mtu atakayewaogofya.
wala hakuna mtu atakayewadhuru tena.
Imba, iye binti Sayuni, piga kelele, ee Israeli, furahi na kushangilia kwa moyo wako wote, ee binti Yerusalemu.
Imba, ee binti Sayuni, piga kelele, ee Israeli, furahini na kushangilia na moyo wako wote, ee binti Yerusalemu.
Bwana ameziondoa hukumu zako, amemtupa nje adui yako, mfalme wa Israeli.
Bwana ameziondoa hukumu zako na ametupa nje adui yako, mfalme wa Israeli.
Naam, yeye Bwana yu katikati yako,
Yeye Bwana, yeye Bwana yu katikati yako, hautaogopa uovu tena.
hutauogopa uovu tena. Katika siku ile Yerusalemu utainuliwa.
Katika siku ile Yerusalemu watamfurahia Bwana kwa shangwe na furaha na kuimba katika jina la Yesu Kristo. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Ndio maana nikasema Mungu akawa akizungumza na Israeli mtumishi wake, haleluya, ya kwamba mahali pale katika nyumba la Yerusalemu kuna wale mabaki mahali pale amewabakisha, na wale mabaki mahali pale wamebaki, amekwisha kuwaokoa na kuwatakasa na kuwasafisha na kuwafanya taifa lake teule, taifa safi.
Ndio. Amen. Ndio. Ndio.
Bwana apewe sifa.
Yes.
Ndipo akapata kufurahia wokovu wa Bwana na ukombozi wa Bwana, wakapata Kufurahia na kushangilia katika mema yake Mwenyezi Mungu.
Amen. Yes. Ndio.
Yenye mahali pale ataenda kuwatenda katika nyumba la Israeli.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Licha ya kuwa mahali pale walikuwa wametengwa na kuacha na kudharauliwa.
Ndio.
Licha ya kuwa mahali pale walikuwa wameonewa na ibilisi.
Yes.
Bwana akasema ataenda kuwabakisha mabaki katika ile nchi mahali pale tena.
Ndio.
Na wale mabaki hawatalia wala kuomboleza tena.
Yes.
Maanake Bwana ataenda kuondoa kila uovu na kila dhambi.
Ndio.
Jehova ataenda kuondoa kila hukumu katika nyumba zao.
Amen.
Ili akapate kuachilia mema yake.
Yes.
Ili akapate kuachilia baraka zake.
Ndio.
Ili akapate kuachilia ushindi wake.
Ndio.
Ili Jehova akapate kuachilia uzima katika nyumba zao.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na mahali pale akasema yule adui ataenda kumtupa nje.
Ndio.
Ili watu wa Bwana wakapate kufurahia.
Yes.
Ni maombi yangu asubuhi na mchana siku ya leo.
Ndio.
Kila adui aliyokuwa anavamia maisha yako, aliyokuwa anavamia mwili wako, aliyokuwa anavamia nyumba lako, Bwana akapate kumuondoa katika maishani mwako, ili akapate kuachilia amani katika maisha yako.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yesu Mungu akamwambia Israeli mahali pale ataenda kuondoa kila hukumu iliyokuwa juu yake, na akapata kuondoa kila adui aliyokuwa anampiga vita, ili akapate kutia amani yake ndani yake, ili akapate kutia furaha yake ndani yake, ili akapate kuachilia ushindi katika maishani mwake, wakapate kumshangilia Bwana tena, wakapate kumwimbia Jehova tena.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa yale mema Jehova ataenda kuwatenda.
Ndio.
Kwa yale mema Jehova ataenda kuwatendea.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nataka nikuombee siku ya leo.
Ndio.
Bwana akapate kuondoa kila hukumu katika anga yako.
Yes.
Ile hukumu ya dhambi ikapate kuondoa katika anga yako.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hukumu zote za wachawi na waganga Bwana akapate kuondoa.
Ndio.
Zinazofanya mahali pale usione utukufu wa Bwana.
Yes.
Ili Bwana akapate kusafisha roho yako.
Ndio.
Bwana akapate kusafisha moyo wako.
Yes.
Bwana akapate kusafisha mawazo yako.
Ndio.
Jehova akapate kusafisha nyumba lako.
Yes.
Bwana akapate kusafisha ndoa yako.
Yes.
Jehova akapate kutakasa mume wako.
Ndio.
Akapate kutakasa watoto wako.
Yes.
Ili akapate kuachilia mema yake.
Ndio.
Ili akapate kuachilia baraka zake.
Yes.
Bwana akapate kuachilia furaha yake.
Ndio.
Bwana akapate kuachilia utukufu wake.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ili nyumba lako likapate kuwa shangwe tena.
Ndio.
Na likapate kuwa furaha katika macho yake Mwenyezi Mungu.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Akasema hapo chini hakutasikika sauti ya kuomboleza tena, wala sauti ya kilio, wala sauti ya msiba.
Ndio. Ndio.
Maanake uzima wa Bwana utaenda kuwatawala.
Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Maanake Jehova anaachilia matumaini siku ya leo, kana kwamba mahali pale katika nyumba lako, sauti ya kuomboleza haitaenda kusikika tena, sauti ya kuhangaika haitasikika tena mahali pale, sauti ya kuonewa na kudharauliwa haitaenda kuonekana mahali pale tena.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Maanake Jehova amekwisha kuliondoa na ataenda kuachilia furaha mahali pale, ili watu wa mataifa wakapate kukuona, wakapate kumsherehekea Bwana akiwa mmoja mbinguni.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Wale watu mahali pale walikuwa wameteseka na kudhihakiwa, walikuwa mahali pale wamepigwa na magonjwa na tauni, walikuwa wamepigwa mahali pale na umasikini, walipigwa mahali pale na wachawi na waganga, wakakosa tumaini katika madhabahu ya Jehova.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wengine mahali pale wakajipata katika dhambi.
Ndio.
Mungu anasema manake amekuja kuwakumbuka siku ya leo, ataenda kuwatakasa na maovu yao, ndipo mahali pale akapata kuondoa kila hukumu, ili akapata kuonyesha mema yake, ili akapata kuonyesha furaha yake, ili akapata kuonyesha utukufu wake, tangu sasa na hata milele milele.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya. Na ndipo Yeremia akaambia Waisraeli mahali pale katika njia kuu za Israeli na katika njia kuu mahali pale za Yerusalemu.
Amen. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Mungu wa mbinguni ataenda kuwarejeshea afya na uzima.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Hakutakuwa na sauti ya kuomboleza wala kulia tena.
Ndio.
Maanake furaha ya Bwana itaanza kutawala ule mji.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen.
Bwana akurejeshee nafaka yake.
Ndio.
Bwana akurejeshee baraka zake.
Yes.
Bwana akurejeshee amani yake.
Ndio.
Bwana akurejeshee matumaini kutoka mji wa mbinguni.
Ndio.
Usije mahali pale ukalia tena, usije ukahangaika tena, na usije ukafika mwisho katika maisha yako tena, bali ukapata kumfurahia muumba wako katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Ndio. Ndio. Yes. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu akaambia Israeli kunazo hukumu ambazo zinamhukumu, zinamfanya mahali pale akae maisha ya kuhangaika na kuteseka na kusumbuka.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Akatuambia ataenda kuondoa ile hukumu na akapate kuondoa kila mwenye vita ndani yako, ama mwenye kusababisha maovu katika anga yako, ili akapate kukutia amani yake ndani yako.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Unaposonga hapo mbele katika Hagai 2 mstari wa 9 anasema utukufu wa nyumba ya pili wako utakuwa mwingi kuliko utukufu wa kwanza. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu wa mbinguni ataenda kustarehesha moyo wako, na katikati ya nyumba lako mahali pale ataenda kutia amani yake, ili mahali pale ukapata kumfurahia Bwana siku zote za maisha yako.
Ndio. Amen. Amen.
Anasema na Yesu.
Asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Mstari wa 9 unasema namna gani? Angalia mbele.
Utukufu wa mwisho wa nyumba hii
Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa utukufu mkubwa kuliko utukufu wa kwanza, asema Bwana wa majeshi.
utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Na katika mahali hapa nitawapa amani,
Na katika mahali hapa Jehova anasema atawapa amani, asema Bwana wa majeshi, na useme ikuwe hivyo.
asema Bwana wa majeshi. Ikuwe hivyo.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu alikuwa ameona watu wake wamehangaika.
Ndio.
Alikuwa ameona watu wake wamedhoofika.
Yes.
Watu wake walikuwa wamefika mwisho.
Ndio.
Walikuwa wamekosa matumaini.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Walikaa maisha iko na hofu na uoga ndani yao.
Ndio.
Lakini akawaambia mahali pale, msiogope.
Amen.
Maana yake niko pamoja na nyinyi mkapata kuwaokoa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hebu nisomee hiyo Hagai 2 hiyo mstari wa 3 wa 4. Inasema nini?
Lakini sasa uwe hodari, ee Zerubabeli, asema Bwana.
Lakini sasa uwe hodari, ee Zerubabeli, asema Bwana.
Nawe uwe hodari, ee Yoshua,
Nawe uwe hodari, ee Joshua,
kuhani mkuu, mwana wa Yosadaki,
kuhani mkuu, Bwana mwana wa Yosadaki, nanyi iweni hodari, enyi watu wote wa nchi, asema Bwana, mkafanye kazi, kwa kuwa mimi Jehova Mungu wa Israeli niko pamoja na nyinyi, asema Bwana wa majeshi.
nanyi iweni hodari, enyi watu wote wa nchi, asema Bwana, mkafanye kazi, kwa kuwa mimi ni pamoja nanyi, asema Bwana wa majeshi.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Gusa mwenzako mwambie usiogope tena.
Usiogope tena.
Jipe moyo na usonge na mbele.
Jipe moyo na usonge na mbele.
Ukatangaza utukufu wa Jehova.
Ukatangaza utukufu wa Jehova.
Maanake Jehova yuko pamoja na wewe.
Manake Jehova yuko pamoja na wewe.
Hata kuachilia na hata kupungukia.
Hata kuachilia na hata kupungukia.
Mpaka akafanikishe maisha yako.
Mpaka akafanikishe maisha yako.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ndiyo ahadi Mungu amekupea siku ya leo.
Amen.
Anasema inuka ukapate kujipa moyo.
Amen.
Na ukapate kufanya kazi yako.
Amen.
Maanake Jehova yupo pamoja na wewe.
Amen.
Hata kuachilia na hata kupungukia.
Amen.
Atakusaidia mpaka mwisho wa ndani.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ule ulitarajia ukapate kuanguka utaanguka.
Amen.
Mungu atakuwa mahali pale akuinue tena.
Amen.
Na akutengeneze tena na akuumbe tena.
Amen.
Ili ukapate kuwa chombo cha kupendeza.
Amen.
Ili akasema katika mahali hapa nitaenda kuweka amani yangu.
Ndio.
Ili watu wangu wakapate kufurahia jina langu.
Amen.
Na wakapate kunitukuza katikati ya mataifa.
Amen.
Tangu sasa na hata milele milele.
Amen.
Si roho yako kuanzia leo ukapate kupokea amani ya Bwana.
Amen.
Nyumba yako ukapate kupokea amani ya Bwana.
Amen.
Kazi ya mikono yako ukapate kupokea amani ya Bwana.
Amen.
Huduma yako ukapate kupokea amani ya Bwana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na kanisa la Bwana ikapata kupokea amani ya Bwana.
Amen.
Ikapata kupokea ushindi wa Bwana.
Amen.
Na mipaka yake ikapata kupanuka pembe zote kona zote nne.
Ndio.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na kama vile mahali pale Yeremia ametuambia katika Yeremia 33. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu akuregeshee nafaka na divai na mali na kibali chake.
Ndio.
Ili ukapate kuheshimika katikati ya mataifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna watu mahali pale walikukosesha heshima.
Ndio.
Wakakudharau maanake walikuwa wakihangaika.
Yes.
Maanake mahali pale walikuwa wakiwakopa fedha.
Ndio.
Unapoenda kutoka mahali hapa siku ya leo, Bwana akapata kuheshimika katikati ya mataifa.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akapata kurejesha nafaka na divai katika nyumba lako.
Amen.
Na katika mashamba yako mahali walikuwa wanasema kuko na ukiwa.
Ndio.
Bwana akapata kuachilia baraka zake.
Amen.
Ukapate kuwa na mavuno na mazao.
Amen.
Ambao ni mazao teletele.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ng'ombe zako na kondoo zako na mbuzi zako mahali pale Bwana akapata kuzipea afya.
Amen.
Na uzima kutoka Mungu ya mbinguni.
Amen.
Zikapate kuzaana, zikapate kuongezeka.
Ndio.
Na mipaka yake mahali pale ikapate kupanuka.
Ndio.
Mpaka ukose mahali pa kuzuia katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Nirudie mstari wa 3 wa 6. 33.
Tazama, nitauletea afya na kupona.
Tazama, nitauletea afya na kupona, nami nitawaponya, Nami nitawafunulia wingi wa amani na kweli.
Nami nitawaponya. Nami nitawafunulia wingi wa amani na kweli. Na kweli. Nami nitarudisha wafungwa wa Yuda
Nami nitawarejesha wafungwa wa Yuda Haleluya.
na wafungwa wa Israeli. Amen.
Sasa unaona Sefania amesema atajibakishia waliokuwa wameenda wamishoni katikati ya nyumba la Yerusalemu ili akapata kuwaokoa na akapata kuwafungua.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Na akapata kuwasherehesha katika nyumba lake ama katika mji wa Yerusalemu.
Yes.
Ili akapata kuwapa nafaka na akapata kuwapa divai na mali na baraka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakapata kuwa na furaha, wakapata kuwa na amani.
Amen.
Wakiwa katika nyumba lake Mwenyezi Mungu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa amesema hapo chini, katika njia kuu za mji wa Yerusalemu.
Yes.
Nami nitawasafisha na uovu wao wote
Nami nitawasafisha na uovu wao wote ambao kwa huo wamenitenda dhambi.
ambao kwa huo wamenitenda dhambi. Nami nitawasamehe maovu yao yote
Nami nitawasamehe maovu yao yote ambayo kwao wamenitenda dhambi na kukosa juu yangu.
ambayo kwao wamenitenda dhambi na kukosa juu yangu. Na mji huu utakuwa kwangu jina la furaha
Na mji huu utakuwa kwangu jina la furaha na sifa na utukufu mbele ya mataifa yote waliokuwa wamewadhihaki.
na sifa na utukufu mbele ya mataifa yote ya dunia watakaosikia habari.
Haleluya.
Amen.
Watakaposikia habari ya mema yote Jehova anaenda kutenda kwako.
Amen.
Na useme Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Watu wa mataifa wataanza kufurahia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wa mataifa wataanza kujiunga na wewe.
Amen.
Maanake wataanza kusikia na kujionea yale mema ataanza kutenda kwako.
Amen.
Wataanza kuona zile baraka Mungu ataachilia kwako.
Amen.
Watu wa mataifa wataanza kuona kila kibali Mungu ameachilia juu yako.
Amen.
Popote unapoenda utaanza kukubalika.
Ndio.
Maanake jina lako litakuwa ni furaha mbele ya mataifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata mbele ya macho yake Mwenyezi Mungu mahali pale atakufanya upate kuwa shangwe.
Amen.
Na ukapate kuwa utukufu mbele ya watu wake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wengi mahali pale watakuona, watafurahia.
Ndio.
Watafurahia kujiunga na jina lako, wakapata kuona jina lako.
Ndio.
Maanake utakuwa Mungu amekubariki na baraka za milele.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen.
Unapoenda kuomba siku ya leo na siku ya leo, Bwana akapata kuondoa kila hukumu.
Ndio. Ndio.
Na akapata kusamehe dhambi na makosa ya kila aina.
Ndio.
Na akapata kutakasa roho yako.
Amen.
Ili akapata kutia mema yake ndani yako.
Amen.
Bwana akapata kutia furaha yake ndani yako.
Amen.
Na akapata kufika na utukufu wake ambao ni utukufu wa milele na milele.
Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Na katika nyumba lako usije kusikia sauti ya kilio tena.
Amen.
Wala kuomboleza wala kufika mwisho.
Amen.
Wala kukosa matumaini tena.
Ndio.
Maanake Bwana atakuwa amekutendea mema. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Amesema mstari wa 16 katika hiyo Sefania, katika siku hii ile Yerusalemu ataambiwa, usiongope Sayuni, mikono yako isilegee. Bwana Mungu wako yuko katikati yako, shujaa awezaye kuokoa. Atakushangilia kwa furaha kuu, atakutuliza katika upendo wake, atakufurahia na kukuimba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sauti itasikika katikati ya nyumba lako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ikisema, ewe Petronila, usiongope tena.
Amen.
Jipe moyo na ukapate kunyuka tena.
Amen.
Na mikono yako isije kalegea tena.
Amen.
Maanake Bwana Mungu muumba wako yuko katikati yako.
Amen.
Ili akuokoe na kuponya na adui wako.
Amen. Amen.
Unasikia Charity? Hivyo ndivyo Mungu anavyosema siku ya leo.
Amen.
Usihofu wala usio na wasiwasi.
Ndio.
Bali ukapate kuwa na moyo wa ushujaa.
Ndio.
Usije mahali pale ukalegea tena.
Amen.
Mikono yako isije kalegea tena.
Ndio.
Bali ujipe moyo ukapate kuinua kufanya kazi.
Yes.
Amen.
Maanake Mungu wa Israeli yuko katikati yako.
Amen.
Ili akuokoe na akusaidie.
Amen.
Na akupe amani katika nyumba lako.
Amen.
Unapoenda kuomba ikapata kutendeka hivyo.
Amen.
Kuanzia sasa na hata kuendelea.
Amen.
Usije mahali pale ukahangaika tena.
Amen.
Wala ukafika mwisho tena.
Amen.
Bali ukapate kuona Mungu mkubwa.
Ndio.
Anayeokoa maisha yako.
Amen.
Na kuokoa nyumba lako.
Amen.
Na kuokoa watoto wako.
Amen.
Wasije mahali pale wakalia.
Ndio.
Wala kuhangaika tena.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Mungu akutende mema.
Amen.
Mungu mahali pale akuokoe na akuongoze.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna hiyo neno mahali pale tulikuwa tunapewa pale mlimani katika Isaia 60 mahali pale inasema namna gani? Mstari wa kwanza, inuka na uangaze.
Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja
Ondoka na uangaze, kwa kuwa nuru yako imekusukia.
na utukufu wa Bwana umekuzukia.
Utukufu wa Bwana uko juu yako. Haleluya.
Amen.
Ambia mwenzako usikae mahali umekaa tena.
Usikae mahali ulikuwa umekaa tena.
Inuka na ukaangaze, kwa kuwa nuru ya Bwana iko juu yako.
Inuka na uangaze, kwa kuwa nuru ya Bwana iko juu yako na utukufu wa Bwana uko juu yako.
Na utukufu wa Bwana uko juu yako. Haleluya.
Amen.
Usihofu wala usihangaike tena.
Amen.
Mstari wa 6 hapo tunasema nini?
Wingi wa ngamia utakufunika,
Wingi wa ngamia utakufunika,
ngamia vijana na Midiani na Hefa, wote watakuja kutoka Sheba, wataleta dhahabu na uvumba
ngamia vijana na Wamidiani na Eva. Watu watakuja kutoka Sheba, wataleta dhahabu. Ndinje, watakuletea dhahabu na uvumba
na kuzitangaza sifa za Bwana.
na kutangaza sifa za Jehova aliyokoa maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So why do you have to fear? Kwa nini ukapata kuogopa?
Haleluya.
Amen.
Simama na ukapata kuangaza.
Amen.
Na ukapata kutangaza ukuu wa Jehova.
Amen.
Katikati ya nchi walio hai.
Amen.
Na Mungu mahali pale yuko katikati yako.
Amen.
Ili akapata kuokoa roho yako.
Amen.
Akapata kuokoa maisha yako.
Amen.
Na ndiposa akaambia Yakobo, upitapo katika maji mengi, usije mahali pale ukaogopa.
Ndio. Amen.
Maanake niko pamoja na wewe.
Amen.
Napata kukuokoa.
Amen.
Hata upitapo katikati ya moto na miale ya moto.
Ndio.
Ule moto mahali pale hautakuteketeza.
Ndio.
Wala hautanuka moto mahali pale.
Yes.
Maanake nitakuokoa.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Na ninakuweka mahali palipo salama.
Ndio.
Ili nikapate kulitukuza jina langu na kuliheshimisha jina langu katikati ya mataifa.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Neno hilo limenibariki sana nilipokuwa nikiomba wakati wa asubuhi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ati Bwana Mungu wa Israeli yuko katikati pamoja na wewe.
Amen.
Usije mahali pale ukaogopa wala ukawa na wasiwasi.
Ndio. Amen.
Bali jipe moyo na mikono yako silegee tena.
Amen.
Ili ukapate kufanya kazi ya Bwana.
Amen.
Haleluya. Na the same Hagai amerudia hivyo hapo chini, mstari wa 6.
Amen.
The same Hagai amewaambia wajipe moyo, mikono yao mahali pale isije karegea.
Ndio.
Wakapata kufanya kazi tena katika nyumba zao.
Amen.
Maanake Bwana yupo pamoja na wao.
Amen.
Ama nasema aje?
Ine.
Hagai.
Lakini sasa u hodari, ee Zerubabeli, asema Bwana, nawe u hodari, ee Yoshua mwana wa Yosedeki, kuhani mkuu, nanyi iweni hodari, enyi watu wote wa nchi hii, asema Bwana, mkafanye kazi, kwa kuwa mimi ni pamoja nanyi, asema Bwana wa majeshi.
Asema Bwana, mfanye kazi.
Kama neno lile nililoagana nanyi mlipotoka katika nchi ya Misri, na roho yangu inakaa kati yenu,
Na roho yangu inakaa katikati yenu.
msiogope.
Msiogope.
Amen.
Mimi mwenzako usiogope.
Usiogope.
Hiyo ni picha sasa, hata sina haja niendelee mbele yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu ameshafanya kazi yake.
Amen.
Na Mungu ameshatenda kazi yake ndani yako.
Amen.
Sasa ukitoka hapa toka na ushujaa.
Amen.
Na ukatoka na ushindi wa Mungu.
Amen.
Ukijua Jehova yu katikati yako.
Amen.
Sasa amesema yu ndani yako.
Ndio.
Ili akuokoe na kukomboe. Na mikono ya adui wako.
Amen.
Na mikono ya mtesi wako.
Amen. Amen.
Aliyekuwa mahali pale anakuvamia maovu.
Ndio.
Mungu ataenda kumuondoa katikati yako. Na atamtupa mbali na wewe.
Amen. Ndio.
Ili Bwana akapate kuingia ndani yako.
Yes.
Akapate kutia mema yake ndani yako.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya. Na akasema katika mahali hapa nitawapa amani yangu.
Amen. Amen.
Ili mkapate kustarehe mbele yangu.
Amen.
Wakati unapokosa amani ya Bwana, huwezi kuwa na utulivu ama huwezi kuwa na matumaini. Roho yako mahali pale wake na nyumba nyumba.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Lakini wakati unapokea amani ya Bwana, hata ukipokea baraka, zile baraka zitaenda kutulia katika mikono yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
And that is my prayer siku ya leo. Bwana akupe amani.
Ndio. Yes.
Ili baraka zake sasa nakubariki nazo zikapata kutulia katika nyumba lako.
Ndio. Amen.
Shetani mahali pale asiende kuzitawanya tena.
Amen.
Zikapata kuwa ni baraka za milele na milele. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen. Na useme amen.
Amen. Amen.
So kwa ajili ya siku ya leo nitaenda kuomba mahali pale na nikapate kunena neno la baraka katika maisha yako.
Amen. Amen.
Tunapoenda kuomba, enda upate kuamini mbele za Bwana.
Amen.
Kile utakachoenda kuomba kitaenda kutendeka.
Amen.
Na kitaenda kufanyika katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana yake ni Jehova na hakuna aliye kama yeye.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yeye ni Mungu muumba wa Israeli.
Amen.
Aliyeumba Yakobo.
Ndio.
Anasema niliyekuokoa katika tumbo la mama yako.
Ndio.
Ninakwambia usiogope.
Ndio.
Maanake niko pamoja na wewe.
Yes.
Ili nikuokoe katika mikono ya maadui.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Usije mahali pale ukahofu katika huduma yako.
Amen.
Hata katika nyumba lako mahali pale.
Ndio.
Watainuka kwa usaliti wa kunenea mabaya.
Ndio.
Watainuka mahali pale tena kumwatika anga yako.
Yes.
Hivyo wamesema usiogope.
Ndio.
Jipe moyo na upate kusonga mbele.
Amen.
Maanake atakusaidia. Na hata kupungukia.
Amen.
Na hata kuachilia.
Ndio. Amen.
Kama ni kuhubiri ndio kahubiri.
Amen.
Kama ni kutabiri ndio katabiri.
Amen.
Kama ni maombi ndio kaombe.
Amen.
Kama ni kufanya kazi ya Mungu.
Ndio.
Fanya kama hautafanya siku nyingine.
Amen.
Maanake Jehova yuko pamoja na wewe.
Amen.
Ili akusaidie na kuokoe katika mikono ya maadui.
Amen. Amen.
Useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Na useme Bwana Yesu nakupenda.
Bwana Yesu nakupenda.
Bwana Yesu nakuhitaji.
Bwana Yesu nakuhitaji.
Bwana Yesu naomba ukanikumbuke.
Bwana Yesu naomba ukanikumbuke pamoja na nyumba langu na watoto wangu na kazi ya mikono yangu.
Pamoja na nyumba langu na watoto wangu na kazi ya mikono yangu. Umesema nisiogope na Yangu isije kalegea,
Umesema nisiogope Na mikono yangu isije ikalegea, bali nikafanye kazi, maanake uko pamoja na mimi, ili ukaniokoe na ukanisaidie na ukanipe amani.
bali nikafanya kazi, maanake uko pamoja na mimi, ili ukaniokoe na ukanisaidie na ukanipe amani. Naomba ikatendeke kuanzia saa hii mpaka mwisho wa dahari, kwa jina la Yesu Kristo.
Naomba ikatendeke kuanzia saa hii mpaka mwisho wa dahari, kwa jina la Yesu Kristo.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Hiyo Yeremia verse 1 inasema nini? Nasikia. Unajua nikienda hivi naenda tu na ujumbe. Ukisikia nimesema hiyo imeenda hivi imeenda hivi, kuna mambo yenyewe nako hapa katikati. Lakini mstari wa kwanza. Huyo malala kabisa. Mlala msichana. Kwa nini hujaenda shule? Nimesema nini 33?
Tena neno la Bwana likamjia Yeremia mara ya pili, hapo alipokuwa akali amefungwa katika uwanda wa walinzi, kusema, Bwana alitendalo jambo hili, Bwana aliumbale ili alithibitishe.
Ulikuwa mgonjwa. Mgonjwa wapi? Ati malaria.
Bwana ndilo jina lake.
Nini ulikuwa mgonjwa?
Asema hivi, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa.
Fikisha mahali pale.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ati wewe ni mgonjwa wapi?
Anafeinti akienda shule.
Eh?
Akienda shule anafeinti.
Anafendi anaanguka.
Eh.
Kuanzia lini? Hebu soma hapo mbele. Haleluya.
Amen.
Sasa Mungu akamwambia Yeremia alipokuwa amefungwa katikati ya uwanda ya walinzi wawili.
Ndio. Yes.
Alikuwa ametiwa mahali palikuwa na utelezi na giza.
Ndio.
Mahali pale hata kutoka wokovu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Naona watu walikuwa wanamwaga takataka kwenye mashimo.
Ndio.
Lakini akiwa pale akiwa na haraka namna hiyo.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ati Mungu hakumuokoa. Mungu hakufanya nini?
Yes. Hakumuokoa.
Na alikuwa ni nabii wake.
Ndio.
Sasa akamwambia ukiwa umeshafungwa hivyo na hangaika hivyo.
Ndio.
Akamwambia Yeremia, niite nami nitakuitika.
Nitakuitika. Amen.
Na nitakuonyesha mambo makubwa na makuu usiyoyajua.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu anahitaji ukapate kumuita tu.
Amen.
Haujamuita, haujamuomba.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa hiyo nimesikia nikikuja asubuhi, sikuwa najua ni ya nani.
Amen.
Nimesikia hatujaitana. Mungu anataka tumuite.
Ndio.
Eh?
Amen.
Unanipata kweli?
Yes.